Okay, jinsi ya kulipia usajili wako ili uwe active member wa Alexas, unatumia protocol zifuatazo. Kwa hiyo hapo utaweka pesa yako ili akaunti yako iwe activated, uweze kufanya kazi ya kuposti yale matangazo, na ukishafanya kazi ya kuposti yale matangazo itakusaidia sasa wewe kuwa active na kuaccess ile service. Bila kuilipia hiki kiasi itakuwa ni vigumu sana kwako wewe kuwa mmoja wa wale member. Active member it means ku access ile service ya kuposti matangazo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye, unaingia hapa kwenye mine hapa kwenye hii mine, una click mine. Then ukisha click hii mine utapata hii dashboard. It means kuna sehemu una recharge, withdraw, fund. Wewe uta click kwenye recharge. Ukisha click kwenye recharge utakutana na hii dashboard ambapo kuna sehemu unaweka pesa, kuna KB Pay recharge and USDT recharge. Wewe utaweka amount pale 20,000 ya kurecharge, ya kujisajili, it means 20,000, alafu una click button ya recharge. Ukisha click button ya recharge itafunguka. Unasubiria ifunguke sasa. Then baada ya kufunguka utakutana na hii dashboard. Utachagua namba ambayo utaitumia katika kufanya malipo na kupokelea malipo yako, iwe M-Pesa au Tigo Pesa. Kama ni M-Pesa utakliki kwenye namba ya M-Pesa na Tigo Pesa utakliki kwenye Tigo Pesa. Kwa mfano tukitumia Tigo Pesa hapa, una click Tigo Pesa unaweka okay. Then baada ya kuweka okay hapo itafunguka namna hii. Unaweka hiyo namba yako ambayo utaitumia kufanya malipo sasa, hiyo ya Tigo Pesa ambayo umeclick, au M-Pesa kama umeclick pale kwenye M-Pesa, unaweka namba yako. Kwa mfano hapa tunaandika 07 18 18, yes, 18 74 23 49. Yeah, unaweka okay. Then baada ya kuweka okay, unakuja una copy account ya malipo iko hapa. Unakuja kucopy account ya malipo hii hapa, ngoja nikuoneshe vizuri. Unakuja unaicopy account ya malipo. Yeah, una copy account ya malipo hii hapa, una copy hapa. Baada ya kucopy ya account ya malipo ya success, umeshaicopy, unarudi kwenye menu yako ya Tigo Pesa ya kawaida ili ukafanya malipo ya ile 20,000 ambayo umeandika kule, nyota 150 nyota 01 leli. Then unaingia kama kawaida, unatuma pesa kama unavyotuma tu kwa mtu yoyote kama kawaida, unatuma ile pesa, unaweka namba yako ya simu ya kitu kama hicho, namba ya Tigo Pesa vile. Alafu unaingia kwenye kiasi, unaweka ile 20,000, unathibitisha jina ni hili Chipakula Tunda, unathibitisha hapo, unathibitisha. Yes, of course umetuma hiki kiasi kwa huyu. Okay, hapa sasa unarudi kule kwa upload screenshot, una screenshot muamala. Kwa hiyo hapa sasa tutasubiri message kutoka kwa hawa jamaa. Ya message kutoka Tigo Pesa imekuja hii hapa. Unaingia hapa, una screenshot hii message hapa chini, una screenshot kwa sababu kuna sehemu unatakiwa ukai-upload kule. Ya usha screenshot, unarudi kwenye ile app yetu. Hapa hivi unakutana na hizi dashboard mbili. Kuna sehemu imeandika select transaction voucher, submit transaction voucher. Una click select transaction voucher hapo. Ukisha click hapo kwenye selection transaction voucher, ukiklik hapa kwenye hiyo alama ya plus Hapo una click hapo kutafunguka, then ukisha click hapo utaona ile message ya mwamala ile ulio screenshot, utaichukua ile, utakuja utai update hapo kwenye select, utakuja utakuja kuiconfirm hapa ya picture is available, una submit transaction voucher, una click hapo kwenye kusubmit transaction voucher sasa hapa, yeah, una click hapo, umesha upload hapa. Hii account yako inajiactivate ikiconfirm malipo yako yawekwe kwenye account ili uweze ku access ile menu kufanya kazi ya kuposti matangazo na kuingiza ile buku 100 kama nilivyoonyesha kwenye ile video ya kwanza kama hivyo. Yes, simple like that. Ni hivyo tu, karibu.